Baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Chato mkoani Geita limetaja kuwa zao la alizeti ni zao la kimkakati litakalojumuishwa katika mazao ya kibiashara yanayolimwa katika halmashauri hiyo na kuweza kuongeza tija na kuinua uchumi wa wakulima. Akizungumza katika kikao cha robo ya pili cha baraza la madiwani, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chato Mandia Kihiyo amesema kwa msimu wa kilimo wa 2026 2027 halmashauri hiyo imepokea tani 13.5 za mbegu za alizeti kwa ajili ya kuzigawa kwa wakulima.
Tumepokea tani 13.5 za mbegu ya alizeti kutoka kwa mamlaka ya mazao mchanganyiko, wenzetu wanaita kwa jina la kifupi wanaita COPRA. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezisambaza kwenye kata zetu zote ambazo zinalima alizeti. Tunategemea hali ya hewa ikienda vizuri, tutaenda kuvuna tani 25,000. Kwa hiyo tutaenda kuondoa na kupunguza changamoto ya mafuta katika wilaya yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ufupi ni kwamba wenzetu wa mamlaka ya mazao mchanganyiko wametuahidi sasa kuja kutuletea mazao ya mbaazi, mazao ya dengu na mazao ya choroko, kwani baada ya kuvuna mpunga ule unyevunyevu ambao unabaki kwenye mashamba ya mpunga unaweza ukasawisha dengu ya kutosha, alafu tukaingiza katika ile stakabadhi ya ghala ambayo ndio maelekezo ya serikali.
Katika baraza hilo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chato Christian Bartolomeo Manunga amewaomba madiwani kwenda kuhamasisha wakulima kuchangamkia fursa ya kilimo cha alizeti ili wakulima hao waweze kujiinua kiuchumi kupitia kilimo hicho.
Hali ya hewa sio nzuri sana, mvua hazinyeshi. Wale wanaovuna mahindi sasa hivi wahakikishe wanayatunza. Hiki chakula usipotunza mahindi, tunaweza kujidanganya tunasema tuna mvua za masika, mvua za masika zikakosa. Niwaombe sana tutunze mahindi kwa ajili ya kutusaidia, lakini kale kamvua kanakopita kadogo kadogo kale, watu wajitahidi walime viazi na mihogo ili tuweze kupata chakula. Niwaombe sana wananchi, waheshimiwa madiwani, tuwe tukawahamasishe wananchi waanze kufanya vilimo vya hayo mazao, na sisi tuna nafasi ya kufanya mikutano ya hadhara.
Baadhi ya madiwani wanaeleza namna watakavyokwenda kushirikiana na maafisa ugani waliopo katika maeneo yao kuhamasisha wakulima kulima kilimo cha alizeti.
Kwa majina yangu ninaitwa Bwana Abeli Majebere Kababashi. Cha kwanza napenda kuishukuru serikali kwa mawazo ambayo imeyaona kulingana na mwaka unavyoenda. Kwa kweli imetuletea mbegu za alizeti na mbegu hizi zinakwenda kuwa msaada kwa wananchi, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa ukame. Mazao mengi wakulima wamelima lakini hayajafanikiwa. Kwa mantiki hiyo, serikali kubuni kutuletea mbegu za alizeti ni msaada tosha. Mimi nafikiri mbegu hizi zinakwenda kuleta tija.
Naitwa Ninjire Charles Mborigo Kapembe. Mimi namshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuona hali ya hewa ilivyo, hatuna mvua, lakini wameamua kutuletea mbegu ya alizeti itakayouzwa kwa bei ya chini kabisa kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea. Maana kwa kilo itakuwa ni shilingi 850, lakini pia gunia itakuwa ni kama shilingi 45,000.
Naitwa Saa Nane Chai. Mimi binafsi naipongeza serikali kwa kutuletea mbegu kwa ajili ya wakulima wetu za alizeti, lakini niombe wakulima wazitumie vizuri mvua zinazoendelea kunyesha kutokana na hali ya sasa hivi ya ukame ya mvua ambazo ni chache.